So ni kutulia tu, alafu mambo itakuwa sawa.
Familia ya kijana mmoja ambaye alipoteza maisha yake kwenye maandamano siku ya Jumanne wiki jana mjini Kibwezi, kaunti ya Makueni inalilia haki, kwani wanadai kijana wao hakuwa na hatia yoyote. Alex Muteti mwenye umri wa miaka 21 aliuawa pamoja na mwenzake Dennis Lubanga mwenye umri wa miaka 29 sehemu ya Kibwezi mjini. Miili ya wawili hao tayari imefanyiwa upasuaji na mwanapatholojia wa serikali Grace Mdigo na kuonyesha walifariki kutokana na majeraha ya risasi. Stephen Nzioka anaarifu zaidi.
Kabla ya Jumanne wiki iliyopita, familia ya mwenda zake Alex Muteti haingefikiria kijana wao angekuwa sehemu ya takwimu ya waliopoteza maisha yao katika maandamano ya vijana wa Gen Z. Nyumbani kwa mwenda zake kijijini Utonyi, Thange, Kibwezi, mamake Muteti ni mwingi wa uchungu. Anasema hajaamini kifo cha mwanawe.
Mi haki yangu ninataka mtoto wangu ukweli utendeke. Juu huo mtoto wangu alikuwa mtoto mtulivu, alikuwa mtoto ambaye hapendi maneno mengi. Mi nataka haki ya mtoto wangu, sikuamini kifo cha mtoto wangu.
Akiwa na umri wa miaka 21 tu, Muteti alikuwa anatarajiwa kujiunga na chuo kikuu huku akiombolezwa kama kijana mtulivu.
Mtoto wangu ilikuwa tu hii mwezi, hiyo mwezi wa 9 nilikuwa nataka kumpeleka shule, na niliposikia hivyo hata nilistaajabu.
Alikuwa mtulivu, angesumbua yeyote. Alex alikuwa akipata kibarua anafanya, kama Kibwezi alikuwa anafanya fanya kibarua pale, anasaidia nyanyake kuuza kwenye kibanda.
Upasuaji wa mwili wa Muteti ulifanyika siku ya Jumatatu kwenye makafani hospitali ya Makindu ukiongozwa na mwanapatholojia wa serikali Grace Midigo.
The report ikaonyesha kwamba palikuwa na bleeding nyingi, palikuwa na a lot of bleeding which was due to some injury on the vessels at the back.
Shirika la kutetea haki za binadamu la Haki Afrika likitaka serikali kuwajibika na kuchukulia hatua maafisa wa polisi waliowaua vijana hao wawili.
The bullet went through the back na ikatoka mbele. Can the police, can this new IG Kanja explain to Kenyans why his officers are shooting young Kenyans from the back? Munaua, munaendelea tu as if it doesn't matter.
Kwenye kitabu cha kunakili matukio katika makafani ya Makindu, maafisa wa polisi waliandikisha kuokota miili ya vijana hawa mjini Kibwezi.
We reject in totality the names that have been nominated by the president as our next CS, because somebody like Kindiki that oversaw, managed, supervised the killings of our young people, being again nominated by the president to again continue overseeing the killings of our young people. We reject those names. We reject the nomination of Kindiki. We also reject the nomination of Duale, who attempted to militarize the police, to deny us our fundamental right to exercise the right to picket.
Familia ya Dennis Lubanga Wanga tayari imechukua mwili wa mpendwa wao na kupelekwa kwenye hifadhi ya maiti ya Butula, kaunti ya Busia, huku familia hiyo ikijiandaa kwa mazishi.
Mtafanya nini wa jameni? Mtafanya nini wa jameni?
Matokeo ya upasuaji ya mwili wake yakiashiria kuvuja damu nyingi kutokana na majeraha ya risasi.
Huku mamake Alex Muteti akiendelea kuomboleza mwanawe na kuomba haki, familia hii imesema kuwa itampumzisha mwenda zake siku ya Jumamosi. Stephen Nzioka, KTN News, Kibwezi, Makueni.
Tukiachana na hayo, Rais William Ruto amefanya mabadiliko kwenye uteuzi wake wa